Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza vipipi vya kupambia keki au cupcake. Hatua ya kwanza, niweka kikombe kimoja cha icing sugar kwenye bakuli. Icing sugar hakikisha umeichekecha vizuri. Alafu baada ya hapo, anza kwa kuweka kijiko kimoja cha maji masafi ya kunywa na ukoroge ili ichanganyike vizuri. Utakoroga na baada ya hapo utaongeza kijiko kingine cha maji, ila usizidishe, weka kimoja kimoja. Utaweka kijiko kingine cha maji na kuendelea kukoroga. Unatakiwa ukoroge icing sugar yako ili isiwe laini sana, yani nyepesi, na isiwe nzito sana, iwe saizi ya kati. Kwa hiyo endelea kukoroga kwanza bila kuongeza maji ya ziada. Ikitokea maji yamekuwa mengi, basi ongeza icing sugar tena. Yaani ukiona kwamba mchanganyiko wako ni mwepesi, umekuwa mwepesi sana, ongeza icing sugar. Kwa hiyo mchanganyiko wako unatakiwa uwe hivi, sio mwepesi, sio mzito sana. Baada ya kumaliza kuchanganya na kupata aina hii ya mchanganyiko, utachukua vibakuli vingine vitatu au vinne kutokana na rangi ambazo unataka kuweka, na utagawa mchanganyiko wako kwenye hivyo vibakuli vingine kabla sasa hujaweka rangi. Rangi utachagua ambazo unataka kuweka. Unaweza ukaweka hata kwenye rangi 5 au rangi 6 kutokana na mchanganyiko wako. Kwa mimi nitaweka rangi 5 ya kwanza, alafu hapo nimeweka rangi ya purple, alafu hapo nimeweka rangi ya njano, alafu hapa nitaweka rangi nyekundu. Hii ya kwanza ni pink, alafu pia nikatumia rangi ya blue kwenye hii bakuli ya mwisho. Ukishaweka hizi rangi, koroga tena na usiache muda mrefu, kwa sababu ukiacha muda mrefu icing sugar itaanza kuganda. Kwa hiyo koroga huu mchanganyiko wako ambao umechanganya na rangi. Kisha baada ya kumaliza kuchanganya vizuri, utachukua piping bag na kuweka mchanganyiko wako kwenye hizo piping bag. Piping bag ambayo ndio iko hivi, unaweza kutumia kubwa, unaweza kutumia ndogo. Kwa hiyo utaweka kila mchanganyiko kwenye mfuko wake. Baada ya hapo, chukua baking paper na uikate ili kuweza kuanza kuweka mchanganyiko wetu. Kwa hiyo kata piping bag kidogo sana, alafu chora mistari mirefu au weka umbo lingine lolote ambalo wewe unapenda. Lakini njia ambayo nimetumia mimi ni kuchora mistari mirefu. Kwa hiyo anza na pakti ya kwanza mpaka iishe, alafu utakuja nyingine na yenyewe utafanya hivyo. Na baada ya kumaliza na rangi zote, acha kwa muda wa masaa 5 au 6 mpaka pale ambapo zitakuwa zimesha kauka. Kwa hiyo zikisha kauka, chukua kitu chenye ncha kali au kisu, alafu anza kuzitoa vipipi vyako. Sasa viko tayari kwa ajili ya kupambia keki au kupambia ice cream. Ice cream pia na cupcake. Kwa hiyo utatoa vipipi vyako, utaviweka, unaweza ukavichanganya kwenye bakuli moja au unaweza ukaviweka kwenye bakuli tofauti, lakini mimi niliamua kuvichanganya. Na sasa vipipi viko tayari kwa ajili ya kupambia keki. Karibu na wewe ujaribu, halafu utaniambia umezionaje, umeonaje vipipi hivi.